Gani unafikiria ni easier kuhide ID ya parent ama kumconvince to look at things critically and not just from a tribal point? Iko Nini episode 323, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini.
Na leo tuko na Mr.
Yeah.
KK mwenyewe, sindio?
Yeah.
Na Mr. KK mwenyewe, kwanza hata kabla tuanze show jo, majuzi umeniamulia mlifanyaga kaskit fulani hapo kiwa Iko Nini, alafu kitu ile ni bamba nilikuwa umesetika Iko Nini fulani ni logo but kalichorwa.
Oh, kakaratasi.
Yeah.
Tuliona tu hii ni usanii lazima ingiane.
Yeah.
Tukaona sasa wacha tuifanye ikae a little bit realistic na ndio watu wa relate.
Yeah.
Tukasema wacha tuione tuiandike hapo Iko Nini. By the way, tulikuwa tuna watch episode yenu, si ni mafan wenu mbaya sana.
Okay.
So tulikuwa tuna watch hapo hivyo, tulikuwa maboys.
Asante, asante. Yeah.
Ile tunakuanga tu maboys wapo tunakaa, tulikuwa tumemaliza kushoot by the way.
Oh, okay.
Hata tulikuwa tuna edit videos, tulikuwa tumekaa hivi, tulikuwa tuna watch. Alafu tukaona na Mwafrika anaongea kila yeah. Nikamwambia jamaa, hebu tujaribu hiki. Na ikaingiana vibaya sana.
Yeah, iliingiana.
Tukaiekelea hiyo time. Lakini umeniambia uliona.
Yeah, nilicheki mpaka nilicomment, hata nimeshtuka sana hukucheki, nilibaki nimecomment hapo nikiwa enjoy zile za mmetuamulia, but ilikuwa poa cause unajua ilifanya msee maybe ajui iko nini akaenda pameijua.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Aya, alafu but unajua wewe ni msee waga tushabonga juu yako, juu ya especially ile time kuna time uko nachapa ma skit za Riggy G kibao, mpaka at some point ukafanywa ile contribution na Andrew Kibe.
Rigiji. Yeah.
So kazi safi jo buda.
Nashukuru sana.
Yeah. Alafu of course juu ulikuwa unafanya hizo skit, lazima tubonge nawe juu ya politics kidogo. So protest umeparticipate?
Jana tume protest vibaya sana.
Hiyo ni Thursday, yes.
Thursday ya tuli protest. Tukapiga, tukapigwa na tear gas, lakini tulisema lazima tutetee haki yetu. Cause kama hatutaongea, hakuna mtu mwingine anafaa kuongea on our behalf. Na sasa tumefika ile term, sasa we have our voice must be heard. Cause tuwezi accept ati those in authority wana make two decisions without our concern, our consent.
Yeah.
Like sasa like wakianza kutufinya hivi ni kama kitu naona hii ni kama venye unaweza anza kupatia mtoto wa hajaanza hajafikisha hata miezi 3 unaanza kumpatia githeri.
Yes. Yeah.
Like sasa sisi, especially me ama content creator, nilikuwa pale kama content creator. Cause you are overtaxing, like ukianza kusema sijui monetization umeanza kututax, hata sisi wenyewe hatuja monetiziwa, Facebook haijakuwa monetize, mshaanza kututax sijui nini nini, hiyo ingiani hata kidogo. Kwanza watetee hii industry, kwanza wa work ikuwe iko perfect.
Yeah.
Ndio wakati wanatutax hata sisi tuko na hiyo pesa ya kukua taxed.
Yes.
Kwa sababu una tax watu hata hawana hiyo pesa ya kukua taxed. Sasa hata mtatax nini? So that's why tulitokea pale na tulikuwa vocal na bado tunaendelea kuhakikisha tunatokea hata tena na tena as long as wametusikiza.
Okay. Yeah, 'cause kitu pia sana nafaa kunote ni wewe ni Gen Z, sindio?
Yeah.
'Cause saizi uko how old?
Turning 24 this year.
Yeah,
Yeah.
Okay.
damn, Joe, damn.
That's good. That's good.
Unajua kona turn 24 inamaanisha nilianza kufanya ngono kabla uzaliwe. I'm old enough to be your dad, sivyo? Yeah, 'cause mimi turn 44.
Umekuwa active kwa ngono for how many years?
Yeah, nimekuwa active buda jo. Niko na longer than yeah.
You have an active subscription.
Yeah, ki come out me I was coming in somewhere.
You're going in.
Yeah, I was going in.
Okay.
So kitu moja nasema vile generation yenyu nyi ndio mnafaa kuwa wase mtamaliza tribal politics, yes? Kwa sisi sujipatiaga credit tunasema tulikuwa wase tulitoa Moi.
Sisi ndio hao. Yeah.
Yes, 'cause like the first time kuwa na vote ilikuwa ile time sasa unajua ile euphoria ya multi-party, we wanted to see if this thing could work. Moi akitoka hatukuwa tunaamini, buda mzee ametoka.
Mm.
Wa?
Yeah, so inafaa kuwa nyinyi nini. So kama Gen Z, kwani nafikiria saizi mmekuwa interested? 'Cause for a very long time, oh, ushaivote kweli?
Yeah, nilivote last time.
Oh, okay, sawa, sawa.
Yeah, nilivote for the first time, that is.
Yeah.
Na my expectations zilikuwa that the government ikiingia itatubadilishia maisha, like we will see difference from the last government, because by the time tulikuwa tunakuja election pia Wakenya walikuwa wamechoka na the previous government. Walikuwa wanasema no, we are Kazi iko inafanywa ama something of the sort.
Yes.
So we expected a huge change.
Yeah.
So it is going inversely proportional from our expectation to our expectation.
But I think there's a huge change.
Yeah?
The huge
Like, yeah, nimesema inversely, like venye tulikuwa tuna expect na venye sasa wao wanafanya iko inversely proportional.
I think there's a yes.
So we have to come out na lazima to defend, lazima tutetee haki, kwa sababu sasa wazazi wetu sasa wamezeeka, hawawezi toka kushinda wakipiga kelele. And something that I like about the Gen Z, sisi hatutokei pale ati kwa sababu tumeambiwa na mtu fulani ati tokeeni.
Yeah.
Si kama hii, si kama zile protest ati zilikuwa nasikia ati ni za Azimio, ati Rao amesema ati tokeeni, mnatokea. Something else, we were very peaceful despite the fact that for the government walitupiga matear gas, na it was a very peaceful demonstration. Hakuna Gen Z alikuwa amebeba mawe, hakuna Gen Z alikuwa na chuma ati anaenda kuvuja duka ya mtu, hakuna mtu alifanya kitu.
Yeah.
Lakini for them walitupiga matear gas, wakatupiga mamaji, wakatuumiza, even they even killed a guy
Yeah, yes.
Yeah.
Yeah. Rest in peace.
anaitwa sijui yeah.
Rex, ni Rex Kanyike
Mm.
Something, yeah.
Masai. Yes.
Kaik.
Masai. So you see, so lazima sisi tungetokea na tukue vocal, na I think kama bado ijawaguza, lakini itawaguza.
Mm-hmm.
Yeah.
We are not giving up. Alafu unajua sasa most of the Gen Z ni wasee wako kampo ama wamemaliza, bado hawana job hivi. So hata wakisema tutokee kila siku, sisi tutatokea, sisi tuko ready vibaya sana. Wakisema ni kila siku tutaenda,
Yeah.
Mm.
as long as watasikiza kitu yenye tunataka kusema. Yeah.
So what ni correct ni Rex Kanyike, si Kanyiki.
Mm.
Kanyeki ni mse tulikuwaga na yeye nini.
Okay.
Shindo hiyo jina. So Rex Kanyike Masai alikuwa shot. That moment was actually captured.
Yeah.
Karao alikuwa na wasa alikuwa nakimbia and he just shot into the crowd.
Yeah. Mm. Mm.
Alafu kitu moja funny ni a big shout out to boy fulani anaitwa Brayo, aka Mr.
Yeah.
Yeye. Mr. Yeah.
Yeah.
Tulikuwa naye maside za ATL na alinipeleka kwa shooting range.
Yeah.
One of the things I realized, every time una aim, like ka saizi wachiki naweza kuwa na nini na aim at wewe na aim kichwa ni end up nimehata. That's why waso hata kuna hiyo kitu inaitwa kickback, si ndio?
Mm.
So waga, so naweza aim kichwa nikupate shingo, fikiri mzee nimechapa shingo, nilikuwa na aim kichwa. So ule msee akishoot hivyo, it could have hit anyone.
Anyone.
Anyone, yeah. Yeah.
Yes, cause kumbuka alikuwa anakimbia, so it could have hit anyone.
Yeah.
And this is the reason why tunafaa kufight police brutality, cause anaweza kuwa na target msee mmoja na akupate.
Yeah.
Mm.
Yeah.
That's why even shooting kwa crowd, mwizi akikua ni dangerous.
Plus the fact that live bullet,
Yeah, yeah.
Yeah.
alafu ilikuwa ni it's so intentional, like intentional, you just shoot like this, hata you don't care who you are aiming, na watu walikuwa wanakimbia.
Watu wanakimbia. Ulichiki alikuwa anakimbia, wamempatia mgongo, there were no
So
Mm.
threat to him, but since anajua he can get away with it, cause yeah, I think that's the reason, ama?
yeah. Yeah. That has been always the I don't think kuna polisi aliwahi shikwa amepiga mtu risasi alafu tukasikia ati polisi ameshikwa, amepelekwa kotini, amekuwa charged na amepelekwa jail.
Yeah, especially protesters, ndio?
Especially kwa Protestant. Na most of the time unapatanga Protestant mtu, hata watu wenye hushutiwa sana, hata ulikuwa unasikia hiyo time ya maandamano ya Azimio, most of the time si hata wenye walikuwa wanatupa mawe, most of them si hao, ni mtu tu hata hakuwa kwa protest, ama yeye alikuwa tu peaceful, hata mtu maybe hata hakuwa na mawe, alipatwa na hiyo.
Yeah.
So tunasema ni irresponsibility ya watu wenye wako hapo, especially the police. So all these things we have to vocal them out, we have to talk them, we have to talk about them every time, because we have to change this country, of course, for the better and for the coming generation.
Yeah.
So of course nyinyi mlifight penye mlifight, mlitoa Moi, mka change.
Yeah.
Now for us also we have to fight, lazima tukue na revolution, lazima to change. Pia sisi tukue in the book of history, watu waseme Generation Z ilifanya hivi, ilibadilisha.
Ilisema Z.
Yeah, ilisema Z
Nilisema Jen, nilisema Z.
Yeah.
Yeah. Yeah.
na ikabadilisha kitu kwa society. So that's a goal, I think.
Yeah. 'Cause I,
Na and we are not driven by tribalism.
yeah.
For us, that is one thing that I'm so happy about.
Mm.
I sikuenda pale kama Mkikuyu, nilienda pale kama Gen Z, mtu mwenye anataka kutetea haki yake.
Yeah.
Yeah, I'm so happy about that.
Okay.
Wow.
But mi bado sitawapatia your flowers.
Flowers.
Anangoja 2027, because me, even when I see that crowd, I don't see a changed Kenya.
Yeah.
I see I see two things, eh?
Yeah.
I see people who are on the streets to actually protest about the cost of living.
Yeah.
I also see people who are on the streets because right now it's cool to be on the streets. You know that? Like kuna wase wengi sana wako.
Yeah.
So now, swali ni, these people who are occupying parliament, are they going to occupy a polling station? You understand? Like, that's the next step. Mtaregister kuvote.
Tutaregister na tutaficha ID za wazazi. Sisi ndio tutapiga kura.
Oh, damn, okay.
But si wazazi wana advocate for change.
Hiyo nimekuwa nikisikia. Yeah. Wazazi ni matoxic voters.
Si wazazi wenye wana advocate for change.
Just talks, yeah.
Kama mzazi ana advocate like kama mzazi yeye anasema ati anataka kusupport, like mimi nikisikia ati mamangu ana support hii serikali 2027 na anataka kwenda kuipigia kura, hiyo yangu nitaficha. Lakini akiniambia nataka tuende tukavote ndio we to change situation venye ziko, kama ata agree na venye mimi naona sawa, hapo sitaficha ID yake.
We start afresh. Okay. But so we una feel ni kama hii gava isha go beyond redemption. You don't think they can redeem themselves?
You see now, this government imekuwa like promises, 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 promises. Like in a span of 2 years, hata kama mlipata situation ikiwa that was, you should, yeah, they said walisema
The coffers were empty. Kulikuwa na 93 million peke yake.
Yeah, tulikuwa
walipata tu 93 million.
Yeah.
Lakini sahii tunaona the people from the same government are giving 20 million in a harambee. Now the question I'm trying to ask myself, within 2 years, within 2 years wame collect tax.
So tumebaki na 73. Yeah.
Obvious sahii wamesema economy at least imestabilize. But sisi hatuoni hiyo stabilization. Like people, sisi hatuoni hiyo stabilization. Unashangaa ni nini?
So nasema dola imeanguka.
Dola imeanguka.
So
Juzi hata mafuta imeanguka, but the prices of the commodities that we use day to day bado iendi chini. So they have to explain to us, how is this thing happening? Like tunafaa kuwa tumeona change within 2 years. Yes, maybe the first year tuliwapatia tukasema, the first year maybe walikuwa wana make things sasa zikuwe right.
Yeah.
Now this is the second year is now here. We are tunaenda the third year, but still the situation is the same, even worse, not the same, even worse.
Yeah.
Now tunashangaa, really unaona kama do they still have a chance to change? Really? I don't think so. Mimi sioni kama watachange.
See, the presidential dais ilikuwa repaired, I think, for 700 million shillings. Eh?
Sikia.
Presidential dais ni nini? Because I'm still trying to understand. What is it?
Mimi hata sijui, hata sitakai
Ian unaweza Google tu hiyo kitu. Ama Ian pia ameacha simu. Like 700 million. Because mi ndio si understand 700 million ama
Na kutengeneza State House na ku das
tuanze na hii dais. 700 million.
700 million, imagine.
What is it? Is it
Dais inakuanga unacheki kama kwa that area unachekiki kama kukuwa na national celebration, hiyo area inakuanga na ma VIP.
sinikale ka kitu ka kusimama?
That is a wider area because kale kakitu ya kusimama hapo ni ka podium au.
Podium.
So
So dais ni hiyo area, those stairs.
yes.
Yeah.
So wacha tuangalie. So ni stairs, si ndio?
Ni hizo
Yes.
So wacha tuangalie dais meaning. Wacha tuangalie. So since tuko na msee hapa, like kwa sasa nyi kama Gen Z mkiteta, I feel like mna need kujua hizi vitu.
dais.
Vile mnateta. Dais, a low platform for a lectern or throne. So it's a platform. So mi vile na understand ni either hii place yo usimama imeandikwa the President of Kenya, ama zile stairs yo,
It's a platform.
Hizo two stairs,
zile yo drive around nazo nyuma ya gari.
that guy,
There is nowhere on earth where that costs 700 million.
Seven, you see now the problem where it's coming.
Yeah.
So hata kama sio sababu ya kitu vitu mob, hiyo peke yake, just one reason, just that one reason itakufanya tu uende tu kwa street.
Yeah.
Hiyo peke yake itakufanya tu uende kwa street. Plus the government, zile vitu walikuwa wanasema before waingie ndio wanafanya. Like walikuwa wanasema, oh, bei ya mafuta imeenda juu. Sasa wao wamekuja wameongeza times 2.
Yeah.
Yeah? Walikuwa wanasema sijui hakuna Mkenya atakuwa atabomolewa, wao wamekuja wamebomoa. Unaona? So tunawafight na zile vitu wao walituambia. Unaona? Plus now the promises have been, now we expect now to see work being done. Tuache kwanza kuongelelea kusema tumefanya, tutafanya na tutani. Sasa wacha kwanza tuone, tuseme tumefanya hii.
Tumetenga.
Hii ndio tu yenye tumefanya, tuonyeshe tumefanya hii.
Si waache kusema tutafanya. Tukianza kusema tutafanya, tumetenga, tumeamua, nimeambia, tumesikizana sasa.
Hizo matume ni mingi.
Tumechoka, tumechoka basi.
Yeah.
Yeah.
So okay. So umesema this was your first time voting, yes?
Yeah.
But pia na need to go back to Uhuru. Nini Uhuru alikuwa amefanya ile ulikuwa na feel like Ruto would do a different job? Because that's the other contentious issue ya Uhuru. Shida ya Uhuru ilikuwa gani? I'm just trying to understand now from your
Okay, from me, for me mimi hiyo that time nilikuwa shule during Uhuru's time.
Yeah, okay.
So obviously sikuwa na follow sana si unajua sasa ukiwa shule most of the time ufeelingi the pressure. You unakuanga tu, you don't feel the pressure because everything is catered for you by the wazazi.
Yeah.
So wewe hata kama uta complain, hata kama naweza complain kuhusu Uhuru, nita complain kitu yenye nilisikia wazazi wakisema.
Okay.
Unaelewa? Na mimi kuongea tu kweli, wacha niseme tu kweli.
Yes.
Niliambiwa Uhuru ni mbaya kwa sababu alikosa kusupport Ruto.
Oh, okay.
So nikasema, ni ukweli ni mbaya.
Okay.
So Uhuru is bad because he did not keep his promise.
Yeah, that was the thing.
Unacheki?
By the way, okay, unajua kila mtu hufikiria from where I come from, especially me, unajua nime come from the mountain.
Yes.
So that was the idea.
Watu wa mlima.
Yeah, watu wa mlima tunasema.
Afu ni mlima original. Unajua, hii anasema ni mlima. Hii anaracha ni mlima Bonoko.
Mimi ni yule mlima,
You guy
Yeah.
mlima.
amenielezea area yake, nikamwambia the last time nilikuwa huko I saw a GEN Z girl on a donkey akipeleka maziwa asubuhi.
Yeah.
Na zile ma metallic mtungi.
Uko ni mlima. Yeah.
Amechill tu. Yeah, like kienyeji original. So
Kabisa. Yeah.
Yeah.
So for me I think okay, mimi let me say mimi kitu naweza spot out nasema obviously niliona alijenga expressway.
Yeah, man.
Though tulikuwa tunaambiwa ati expressway inaenda kuna Mau Mau Road. That was one thing that Uhuru did. So mimi naweza mention vitu zenye niliona akifanya. For me sikuwahi ona Uhuru shida yake, shida ya Uhuru. Shida yenye ilikuwa kubwa sana na Uhunye ilikuwa tu ni kusema ni kuto support Ruto, akasupport Rao, and that was the big problem. And you can ask everyone from the mountain, that is what they are going to tell you. The problem with Uhuru for them was not supporting Ruto and support.
So it was not economic.
It was not economic because honestly speaking, for me, by the time Uhuru joined the government or he took over as the president of the Republic of Kenya in 20, our home hakukuwa stima, hakukuwa maji. But by the time Uhuru alikuwa anatoka, kulikuwa na stima, kulikuwa na maji, na nilikuwa nimeona lami mahali naweza tembea, not naweza tembea nifikie kwa lami. The Mau Mau Road actually imepitia kwetu. So mimi niliona benefit zake, but the fact that tulikuwa ile unakuwa manipulated by wale watu wako older that you learn, wazazi waliwaambia no, Uhuru ni mbaya kwa sababu haja keep the promise.
Yes.
But Uhuru was good for me.
Oh. Ah, okay, 'cause hii imenikumbusha, ushasikiza chocha ya Kali.
okay.
Kali usemaga ukibishana na kutax ushuru, mulibanja sana hamtaki uhuru, saa hii imebamba sana wapi nduru.
Nduru.
Unacheki, 'cause hiyo story ya Uhuru inakuwaga interesting
Tano tena. Yeah.
Yeah.
'cause ukiniuliza to pinpoint one thing ile Uhuru alifanya that ili lead to revolt ya Rift, ya Central, when ndio umeiexplain, 'cause business was not that bad.
Yeah.
Unacheki, because he maintained a lot of stuff that were working with Kibaki.
It was not that bad. Yeah.
The only thing umse mubongaga juu yake ilikuwa nini specifically? Corruption. He left corruption to go wild.
Yeah, corruption.
Nacheki? And so it's interesting, like wewe mwenyewe unasema mulifanya hivi juu ya parents, because the parents are the ones.
Sure.
So but hii story ingine, what's easier, kuhide idea parent ama kumconvince to look at things critically and not just from a tribal point?
I think for me, kujaribu convince wazazi, it's a bit tough.
Yeah.
One, wazazi, they come from a different generation from ours.
Yes.
Two, most of our parents hawakusoma sana like we have done.
Okay.
Like mimi, my mom ajaenda kampo, my dad as well. And also those others, hata uncle.
Maparo wako wako how old? Because unajua mi nimekumbuka I'm old enough to be your parent. Maparo wako wako how old?
I think wako 40s though.
Yani mtu anatukosea heshima tu. I'm walking out of this set.
They're in their mid 40s, eh?
Wako hapo 40 tu.
Sikia hii. Wacha,
But the thing is, unajua maybe wewe penye uligrowia na penye mzazi wangu aligrowia ilikuwa different. Maybe wewe ulipata chance ya kusoma, yeye hakupata chance ya kusoma.
Yeah, nilisoma.
Yeah.
Yeah.
Wewe unaona hata wewe ulisoma. So kuconvince mzazi ati maybe hii gava ifanyi, like hata ukimpatia facts yeye haelewi. Yeye ana believe tu kitu. Kwanza wazazi ni era ya mainstream.
Ameambiwa. Yeah.
Mainstream, and you know how mainstream is, inaweza manipulate.
Yeah.
'Cause hata ukisikizanga, hata uko kwetu tunaendaga hapo kwa kambi hapo kwa ka street hapo katao ketu, unasikia wazai wakiongea siasa. Hawaongeagi from facts. Nilisikia hata mbunge fulani alisema huyu nilisikia. Yani inakuanga yao inakuanga tu ni kusikia na from what they saw from news. They don't go ku research. Like unapata mzazi yeye hata hajasoma hii finance bill.
Yes.
So hata ajui kama kuna mahali tax ya shamba inaongezwa ama kitu kama hiyo. Sasa ukimwambia atakuuliza we ulisikia wapi na radio hawajasema.
Oh.
Sijasikia, sijaona kwa TV mahali ati kunaongezwa ati tax. Hapana, kuna kitu kama hiyo. Mimi sijasikia. Unajua nyinyi watoto wa siku hizi mmeharibika sana. Hamsikii. Like huwezi jaribu kumu-explain. So unaona, that's why hata ndo maana that's why hata walichagua Ruto. Most of them hata watu walichagua Ruto ni those our mothers.
Yeah.
Because mimi ati ninge convince, I used to live with my grandma. My grandma ningejaribu convince like achague ati Ruto. I mean achague Rao.
Raila.
Guy mwadhani. Unajua kuna kuanga na, let me tell you, and this is a fact. Ukienda huko kwa mountain kuna ile mentality tuliekwa ya Rao. From back then hata mimi nikigrow nilikujanga nikapata hiyo ndio nilifidiwa.
Yeah.
Ndio nimekuja kurealize aya. So hata Rao hakuangi mtu mbaya. Juzi ndio nimekuja kurealize ai sasa venye sasa nimeanza kuona things in reality. So Rao hakuwa mtu mbaya. Ni venye sasa mimi nilifidiwa na information nyingine yenye like Rao.
Yeah. Politics ilikuwa
And that time unajua their time politics was tribal.
Yes.
So kumtoa ile kitu yenye amegrow nayo sana ni ngumu, ni ngumu. So mi na option kukaa na kuficha ID yake. Sababu sasa juu hata ukijaribu kumuexplain sioni kama ata understand.
Kitu
Hata aki understand, ata understand a very small segment of the information yenye unataka kumpatia.
Kitu inanibamba na history yote ni vile unabonga juu ya wazai, alafu najua unabonga juu ya wasee wako in their 40s. Inanibamba mbaya. Zile ziko like, okay,
Honestly,
Nyi mmetuparada.
si ni wazai, si ni wazai.
Na mmetuparada.
So
hata shida sana sana si uzee, like in terms of literacy level.
yeah, najua. Yes, literacy.
Yeah, so maybe unaweza pata kuna wenye wana understand, kuna wenye wana understand, but sasa shida ni wenye maybe hawajasoma, hawajaenda shule ama hawakupata hiyo chance ya kusoma. Like for example, I'm giving example from my own parents and watu nimeishi nao in my village.
Okay.
Most of them hawakupata hiyo chance ya ku get an advanced education. So unapatanga wako misinformed, hawana information ama hawajui vitu mob. So ukijaribu kumwambia kitu fulani yeye anaonanga wewe ndio fala wewe.
Yeah.
Ukimwambia hivyo anaona hapana.
Aunyiti rada.
Yeah, kuna yenye anajua, yenye anaambiwa, na kuna like hiyo generation yao ilikuwa ni ile generation ya politician lazima akuje awaambie. Yeah, like hawezi enda go further to research. Like mimi si yeye hawezi research anything, yeye atangoja mwanasiasa fulani akuje amwambie. Unajua Raila ni mbaya, unajua mtu fulani ni mbaya, unajua nini ni mbaya.
Yeah.
So unapata ni hivyo. Hiyo ndio mentality. Like hata juzi venye sasa tumeanza kuona story ya Riggy G na sijui ni kama ananyimwa flight ama kitu kama hiyo.
Yeah.
So wote hata hawakutaka kujua the story, wamesha side. Mtoto wetu, msipige mtoto wetu. Like that's how they reason out.
Oh, okay.
Like our reason out in terms of kwani what would be going on. Like hata ukiweza enda umwambie maybe hata hao watu wanatuchezea kitu PR. Yeye hawezi jua PR ni nini, hawezi kwa yani ukimwambia hao watu maybe wanacheza kipindi siasa, kuna kuanga pia na clout kidogo kidogo hivyo, wanaweza kuwa wanajaribu kudisrupt nini ndio mtoke kwa mtoe akili yenu kwa finance bill.
Yeah. Kila mtu ni content creator.
Ye wao already sahi wamesha side na hiyo side ya Riggy G, unaona? So that's how they generally reason out. So unapata ukijaribu ku reason out na mtu mwenye hamko on the same, inakuwa ni ngumu.
Okay. So saizi lazima nikuulize, since wewe unasema wewe unaelewa mlima kushinda ira yangu inaitwa hii hapa. What's happening on the ground? Wase saizi, who do people believe, Riggy G ama Ichung'wah?
Ichung'wah cannot be believed by anybody. To be honest.
Saizi uko sure mlima hakuna sona wanaona tu Riggy G ana complain for nothing?
To be honest, no. Everybody is on Riggy G. I can tell you for a fact.
Yeah. Yeah, okay.
I can tell you for a fact, sure.
That's interesting.
Because one, for Ichung'wah, Ichung'wah on how Ichung'wah yeye huongea, like hata ukisikiza Ichung'wah anaongeaga ni ule mtu wa kujipiga kifua na kuanga na kaigo. Kuna kaigo fulani ukiangalia tu, na si kumwekelea, sijamwekelea kitu, hata yeye akijisikiza atasikia, aangalie clips zake akiwa parliament. Kuna kaigo anakuanga nako akiongea.
Iko nene.
Sasa hiyo ndio inafanyanga, sasa hiyo hata ndio inafanya hata wamama wote washaingia ile side, hata hawataki kujua kama ni nini, what's happening here or there, washa side. But I can tell you for a fact right now, wanasema haka ni ketu.
Oh, okay.
Yeah.
Na hii bill kwa ground inachukuliwaje? Inachukuliwa ni kama generation yenyu mnapiga tu makelele for nothing, ama your parents ama in the people in the village wana understand, you know what, maybe these taxes are not, you know, they are punitive. Like inachukuliwaje?
To me, I think the bill is kila mtu ako against it. Although hakuwezi kosa wenye wa still believe like so hii bill iko in terms of age, hiyo ndio kitu naweza sema.
Yeah.
Like wale wazai wamezeeka zeeka au watu wa 60s 50s wanaweza kuwa wanaisupport.
Okay.
Wenye especially wenye walichagua Ruto, sidhani wanaweza anza kumgeuka. Hata wenye wamemgeuka ni wachache sana ukicompare na wenye, but wenye wanamsupport Ruto diehards bado wako kwa hiyo bill, wamesimama hapo, hawawezi understand, wanaanza kuona ni kama sisi ni indisciplined, like wanaanza kuona ni kama hii generation ya huko kwetu tunaitanga bugimato, like they don't listen, those people.
Okay. Oh, okay.
They don't listen, yeah. So I think that is the point.
Mato ni
Yes.
Yeah, sasa imefungika.
masikio, si ndio? Yeah, okay.
And that's how they say it. Hata most of them wanasema, hata ukiwapata wanasema sasa nyinyi tuteteeni tu. Sisi sasa tumezeeka, nyinyi fanyeni tu vile mtafanya. Like hawako our side na yeye wanasema nyinyi mjiangalie tu, lakini sawa.
Oh.
Teteeni tu haki yenu. Yeah.
Okay. Ni interesting kuchekio nini. Alafu sasa Gen Z as well, of course uko na wase around your age.
Yeah.
Wase kadhaa wale umebonga nao wale hawana voters card. Do you feel like right now they feel they need to get a voters card ama it's business as usual?
I think right now, now the Gen Zs have kila mtu ako against. I like tumeungana like hiyo watu wanaungana, inakuanga tu ni hivyo. Like Gen Z hii Gen Z ni watu wa wakisema tufanye wanafanya. Like hata ukiangalia the situations of late umeona like hata story ya Chira, may he rest in peace.
Yes.
Uliona venye watu wali na hiyo usiniambia ati hao si wazazi, that was Gen Z.
Walishikana.
You see how 8 million was contributed by this generation. So hao ni watu wenye wakiamua wanataka kufanya kitu. So I believe even in the next election, if we want and we believe, we will make a change.
Okay.
Okay.
'Cause ulichekia Senegal?
The Senegal, yeah, huko walichagua ule the 40.
Alitoka tijela leo, the next day akachaguliwa akakuwa president.
Akakuwa na ni hivyo tu. We can do that.
Like, that would be crazy, man.
We can do that. But I think the problem, no, first, I think the problem, before hata tukuja kublame the president, before in terms of finance bill, I think the first person to blame is your member of parliament.
Yes.
Because he has his own brain. Most of, if you listen to these members of parliament, ukiwasikiza, they are not defending it from a point of fact. Most of them want to defend from a point of they believe in the president's vision.
Yeah.
Like asemi like angalii bill anaona hapa hii tax, anasema no, yeye anasema the president anajua kitu anafanya. So that's how they are reasoning. Na sasa mkikuwa nao watu, so the first thing yenye tunafaa kuangalia in the coming election, kama you are a member of parliament, of course alivote yes. Huyo ni mtu kwanza, kitu ya kwanza hafai kukua kwa ballot. Yeah, hata sijui kama anafaa, yani anafaa kupata, akipata kura mingi sana, Ni mbili, yake na bibi yake. Yeah. Sure.
Alafu una feel nini juu ya what can we do to pia kueducate the masses that the president controlling parliament is not a good thing?
Yeah.
Because umecheki hiyo ndio kitu moja tumekuwa nayo, nipatieni wabunge wangu ndio niweze kupitisha miswada. Shida ni inafika level where they all vote like we knew. Hata hizi protest kabla zianze tuko najua mafala wanaenda kuvote hivi,
Yeah.
Ndio hivyo.
na hata vile zinaendelea we still know they are going to do the same thing. But try and imagine a situation kama the coalition government hiyo ya Kibaki Raila ilikuwa balanced kabisa and a lot of stuff was done cause kupitisha kitu yote ya kipumbavu ilikuwa hard.
Yeah, Kibaki Rao. Yeah.
But saizi umenotice like the president has to control parliament.
Yeah, has to control parliament. I think first, I think this government was a government that was formed from a sympathy point of it. Because one, especially from the mountain, we just decided to vote for him because one, he was neglected by his boss.
Woishe. Uhuru.
And when they were doing campaign back then in 2012, they had said, ya huyu 10, yangu 10, ya huyu 10. So you find it from the mountain, Ruto alipata the sympathy vote. Hata si the country peke yake, hata huku kwingine ulikuwa unasikia akisema hawa wanani hiyo kunyang'anywa polisi.
Yes.
So hapana, mnafanyia huyu mtu hivi? No, we will vote for him so that you can see. You can see that is, you see, one, so this government was a government of like sympathy. Alafu these MPs, like, they take the president, they can't go against the president's will. One, I think the nominations, kupewa hiyo ticket ulikuwa ni kama president, hiyo nomination hakunanga hapo mambo ya nini. Hiyo nomination inakuanga obvious. We are in Kenya and Kenya is our business.
Guaranteed. Yes.
You see, wewe huwezi niambia kuna watu walikuwa wanapewa hivi, umepewa ticket ya nomination ya UDA. Unajua ukipewa tu ticket ya UDA, wewe unajua obvious you are this close to getting that seat.
Guaranteed.
So how do you come later on and turn against your boss and you believe at the same time 2027 bado unahitaji the same same ticket ya hiyo nomination, unaona? So it's hard for you to go against the will of the president, unaona?
Yes.
Juu unataka bado 2027 cause una believe, tushakuwa na hii mentality that every person mwenye amekuwa kwa hiyo seat ya president lazima aende for two terms, that is 10 years.
Yes.
So unapata wengi sasa wenye wamechaguliwa saa hii wana protect hiyo ya 2027, unaona?
The second term.
Sasa yeye hataki kusema kitu opposite na venye boss anasema, hata kama boss ako wrong. Yeah. So unapata most of them, they just say, si venye nimekwambia tu, they just say, president said. They don't just sit down and reason out like people who have gone to school. They are reasoning from that fact of power. I want to be here, I want to be here even the next 5 years. I think that is how they are reasoning.
Okay.
Yeah.
Lakini saa lazima nikuulize kama yangu ni 10, yake ni 10. So 5 itoshi. Sina, itabidi lazima mfulfili hii promise ingine. Because mnasema mlijam na Uhuru juu Uhuru did not keep his end of the bargain. So are you going to keep your end of the bargain? Hamwezi mpatia 5 na mnyang'anye.
But you see now, but sio sisi tulisema hivyo, sio sisi tulimpromise. Now we are a new generation, ni wazazi wetu. That's why tuna insist 2027 tutaficha ID.
Oh, okay, okay.
Yeah. Na voters card. Unaona sasa wenye walikuwa wamepromisiwa that time 2012, I think I was, I think, primary school. So unaona mimi hivyo ndio ni sawa na hata nikigrow nilikuwa naona siasa hiyo time, na niligrow nikisikia hiyo perspection, nilikuja nikaona.
Haikuhusu.
So most of the time mi naona, especially sisi watu tumetoka huko kwa mountain, tulikuwa sasa ndio tunaanza kuona ukweli, tunaanza kuona sasa yenyewe wazazi wetu hatutaki kusema hawako wanajua, lakini ai, hapa nayo walituchocha ukweli.
Hiyo najua vile wanatumia hiyo mountain nafanya mpaka kunafaa kuwa tuna series inaitwa The Mountain.
Not
Raya zinatoka tik, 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 from the mountain.
Mountain. Unajua, mi na nini, mountain inakuanga, unajua mountain one, ukitaka kushinda presidency imekuwa tu mountain lazima uconsider you have to be this close to the mountain.
Yeah, yeah, the mountain, yes.
So mountain inakuanga crucial part in terms of making a decision on who is going to be the next Kenyan president.
But I think this coming election, if we can be able to eliminate this fact of mountain, sijui coastal region, sijui lake ama
The lake.
Numbers.
western, tukitoa hiyo, hii nchi
Yeah.
Ita change.
tutaweza patia mtu mwenye ni qualified, mtu just tuamue tu hivi, you are the next president.
'Cause hiyo ni kitu moja ile pia I've been talking about qualifications za wasee, eh? So ulisikia hakuna evidence that nani alimaliza primo, Sudi.
Hakuna. Lakini
Primo, si ati seko. Hakuna evidence ya primary.
Raima.
Alafu unajua primo nilicheki majuzi atasema alienda Olympic Estate.
Hamkuenda the same. Alimaliza 2006. Huh? 6 ni high school.
2006, hiyo ni high school.
High school.
So alimaliza 2000, 2002.
2002. So ile time alijoin pia mi singekuwa.
Hata hana picha akiwa primary.
Oh, so wewe hauna.
Mi sina sasa, sijui kama alienda Olympic Estate.
Yeah. How old is he?
I don't know, he's young, ati younger than me apparently. Yeah, that's why pia mi nashtuka.
Okay, let me.
Niko like, damn.
Ay, ay, ay.
Kaa sina pesa ni you look, yeah, unajua unakaa umekula chumvi kunishinda jo.
Yeah. You should check yourself.
Yeah.
I also feel I have been having this point of watu ukiangalia the leadership, hata the CSs, our CSs wamekuwa wakitu prove some of them are not qualified.
So, Yeah. Yeah, so kama nani anaitwa huu madha anaitwa nani huyu madha wa Coast huyu Aisha Jumwa.
Aisha Jumwa. The other day tuliona hata CS wa education anapatiana notice usiku, the time we are flood. Saa 7 usiku ati ndio anapeana notice ati mfungue shule.
Kawa toi tayari washafika chuo.
Sasa what is that? So most of these leaders wenye wamekuwa leaders wenye wako kwa serikali, what I feel like walipewa ile seat, ni kama walikuwa promised. Like walikuwa promised, wameambiwa, wewe ukiniletea hii kura, ukihakikisha umeniletea hii kura na tukichukua hivi nitakupatia.
Nitakupatia.
It doesn't, si ati ni qualification ama kama ulisoma ama hukusoma.
Ndio.
I think waliangalia that fact, wewe ulileta nini? Na sawa, chukua.
Na sa tukistick na Aisha Jumwa, what did she bring to the table? Yeye ndiye alifanya Coast ikavote. Like, 'cause unajua, I'm trying to understand the same thing na Millicent Omanga. Like Millicent Omanga alikuwa na run Nairobi, hiyo kushake rasa yake ilifanya,
I could shake anything.
si ndio?
Hakuna.
Yeah.
So
Some of them hizo tu hivyo tu, as long as uli support, as long as uli support wewe usha nini. Si ulikuwa si tumeambiwa vizuri sana, like tuseme Karen, tuseme ulikuwa unasikia unaambiwa we drop hii seat, tukipita nitakufanya nini, nitakupatia nomination.
Yeah. Yeah.
Sasa kama hiyo ndio ilikuwa the nini, hiyo ndio ilikuwa strategy ama ni hivyo ndio walikuwa wanatumia, ni kumaanisha hata wenye wamepewa hizo leadership nini walikuwa ni kitu kama hiyo, the same thing, unaona? So unapata most of the people wenye wako pale wako unqualified. I'm sorry to say, but I think they are unqualified, you understand?
Yes, unqualified. Yes.
Alafu you cannot say anything against your boss. You cannot, because you know this thing you have been given and you unaweza itishwa ipewe mtu mwingine. Kama wewe nimekupatia, you have to keep your royalty. So hata kama unafanya kitu mbaya, itakuwa hata kama naona ni ukweli, because hata our MPs, I know very well most of them huko ndani wanajua vizuri sana hii kitu ni mbaya.
Hii kitu ni blunder.
Hata wao wameenda huko kwa ground wameambiwa no, wananchi wamekataa, lakini the fact that anaangalia boss will, so you have to do whatever your boss tells you. And hiyo ni kitu mbaya sana because ita affect at the end of the day, hatutapatiana quality work.
Yes.
Because me I thought for tuseme hii kitu haifai kukuwa promised ati kwa sababu tumefanya kampeni na wewe.
Yeah.
Mimi I think yeah.
Kenya has to.
Mi nikiingia president now I start asking you, okay, ulinifanyia campaign, leta karatasi zako. It should be like that. Now we do it officially, like we have to follow up the steps.
Yeah.
Si ati wewe like ulikuwa unapata most of them walijua like, Ruto ameingia, mi niko na seat yangu.
Yeah, niko set, niko set.
Everybody like you, hata even the cabinet or even the walikuwa najua kina Mudavadi, akina Weta venye walikuja wakaleta wakaingia kwa hiyo coalition, kila mtu alikuwa anajua.
Yeah.
Na we cannot say it would even hata the other side walikuwa wameorganize. Nakumbuka Rao hata alikuwa ametangaza the CSs.
Yeah.
Nakumbuka hata Joho alikuwa CS wa land.
Yeah, Joho.
So I feel yeah.
Now to questionable papers.
So I feel also as well, hii politics venye inapikwa hii nchi inafaa kuchange, inafaa kuchange, inafaa kuchange, kwa sababu kama hata wao usiniambia Hatufai kukaa chini tunasema hata Azimio would have done better. I don't think so.
Zi. Hiyo mentality ni wrong kabisa.
Yeah, hiyo ni mentality wrong. So tunafaa kuchange.
Zi. Nikwambia hivi, wacha ni kuinterrupt. They'd have done different. Yes.
Oh, different.
Yes. So we don't know if the different ni, we don't know if the different would have been better or worse.
But not better. Or worse.
Wacheki, because I feel like every time tunasema we do not know, that means we are saying that all politicians are the same. And I always say, I saw a Moi presidency. Moi was very different from Kibaki. Kibaki was Moi's vice president.
Sure.
Cheki, Kibaki alikuwa Moi's vice president. Kibaki is on record saying that Kenya should stay as a one party country for it. Why? Because Moi alikuwa anafanya sana disappear. Buda ulikuwa na unaamka na unajua, hey, yeah, hey, oh, kini mbinguni.
Ni kweli. Uyuko.
Wacheki.
Unashangaa niko, hey, unapatana na Moses pa.
So with that, yes, I still believe Azimio would have been different from e party. Why? Another thing is Karua na nani wako na nini ya liberation, wako na hiyo track record ya supporting multi-party. So it would have been a very different government.
Yeah.
One thing I know is these stories are licensed za YouTube would never even have come up.
Yeah. Never.
That one would never have come up.
Yeah. Never. Sure.
Police shooting people in the streets, according to me, would have ended, because ase washaona the other side of the police.
Yeah. Never. Sure.
So it would have been very different. Economically, would they have done differently? There would be less corruption. So Buddha z tuseme tu Ruto tuko na mpenda juu na Bible, but tuseme zingekuwa same, because the danger of that is tukifika 2027 kutakuwa na hiyo umsee hata kuwa different na huyu. Nitakwambia haukuwa na exist hiyo time, iya na hukuwa na exist. Kibaki used to be Moi's vice president.
President.
Kibaki used to say we need to operate as a one party system. Look at what Kibaki did as a president.
Sure.
Usiwahi ambiwa hakungekuwa na difference. It would have been there. Would it have been better economically? I don't know, but kungekuwa na tofauti.
They would ingekuwa different.
The same way the next president, I don't know who he is, ule atakuja after Ruto, because Ruto might anaweza toka 2027 ama anaweza toka 2032, but they are going to be different from Ruto. Tusidanganywe ati watakuwa same.
Plus, I think as a country, we need also to change the kwanza the political aspect, especially how the politics of this country are driven.
Yes.
We need to change it. Like we should not have that mentality that when a president get to the power that he has to go for 10 years.
Two terms.
No.
Yes, it's a very bad mentality.
Because this is the same thing that inafanya watu wakuwe comfortable. And that's why brings you to the point that I had told you about the members of parliament. They still want to protect that ticket because they still want to the president. They believe that the president will get the second term, and they also want the second term too as well. So they have to stay to what to stick to what the boss say.
Yeah.
So because they want 2027 to be given that opportunity as well. So tunafaa ku eliminate that. We have to change the politics of this nation such that wewe kama yuko qualified, toka unaenda yako 5.
Yeah.
Kama wewe na wewe umeprove 5 years, umeprove that you can do, pewa ingine tano. That should be the new direction of the politics, of which inaweza kuwa tough, but we can still change it.
Yes. Yeah, 'cause hiyo nini mi, 'cause mi ukiniuliza strategy itatumika 2027, that's why inaambia watu it's too early to start celebrating in quotes, is the first thing nyinyi mnaenda kufundishwa, mnaenda kuambiwa ni we need a young president. That one I can guarantee you.
Yeah. Yes.
So mkiambiwa you need a young president, mnaenda kudanganywa that age dictates how someone leads.
Yeah.
Sakaja is young.
Yeah.
Has Sakaja been a good leader?
Uh-huh. No.
Then another thing lazima nikuulize hata before turudi back to history ya age, uliona hii clip ya KJ and what did you think about it?
Uh-huh. First and foremost, as a comedian, I laughed so much first because I saw a lot of jokes there which were so
Because as a comedian,
Just kidding.
dry.
Because after KJ comes KK. Okay.
Yeah.
No. Yeah, I'm also because also he also destroying our picture, ama sijui inaitwaje, our nini venye watu wanatua yeah, perspective as artist, like sasa watu wataanza kutuona ni kama msanii.
Perspective yenyu.
Kama mimi nataka kuvie 2027 kama member of parliament wa kwetu, si hata nimetangaza saa hii. So yeah.
Oh, unataka oh, okay, that's good, that's good, man.
Yeah. Which constituency?
Yeah, honestly, I have the idea of that.
Larry.
But you see now, they are going to atatuharibia because ataanza Kufanya tukae like msanii hata akienda pale atakuwa tu joker. But that one hata yeye mwenyewe I think alienda akakaa hivi akaangalia hiyo clip akaona ni jokes. But as well on Thursday to improve that was not AI generated. Sijui it was not edited.
Yeah, bado najua ni AI.
Yeye alisema ati it was edited. You see, now look at the people we have. You can just reason from just that. You can ona tu kitu yeye anasema in a national assembly. All eyes on him. You can honestly see that. Yani hakuwa ameona watu, yani watu wenye walikuwa wanapigwa na tear gas yao ni hizo.
Fake demonstration.
That was,
Inaonyesha ule msee akulose mikono. Tunafaa kuishi ile hosi ni Nairobi West.
Yeah.
Mwambia wewe vaa mikono utoke hospitali. It was a fake.
Basi hiyo ilikuwa fake.
Yeah.
Hands on deck.
Look at now, in fact that was a disappointment coming from such a guy, KJ, someone mwenye tumekuwa tukisema now at least we have a, tuko na msanii pale mwenye ana present.
I think you're too young to have seen him as a comedian. Did you see him as a comedian?
No, I've just been seeing his clips.
Yeah. But you never experienced KJ as kusisi unajua tulimu experience and the magic of Redykyulass.
I never, I never, I never.
Like Redykyulass will always go down in history as one of the best comedies because ilianzaga like hiyo political parody, political satire ilikuwa like there in the forefront.
Yeah. Yeah. Yeah.
So to see the guy that used to do all these jokes become the person, because alikuwa anapendaga kuenjoy Kamotho. Na I think pia kulikuwa pia nilikuwa naenjoy ilikuwa Kihika Kimani, ilikuwa nani ule wa
Kihika Kimani.
Ile.
kunini tang ilikuwa nani?
Yeah. Yeah, ilikuwa Kihika Kimani.
Haikuwa, si ndio?
Nyambane was Moi.
Yeah.
Yeah.
And nani Tony was Kibaki.
Yes.
And through their comedy, they were trying to advocate for change.
You know, actually Tony is from, amekuja, ametoka kwetu.
Yes. Oh, okay.
Okay.
Kutoka kwetu mpaka kwa kina Tony natembea tu.
Oh, yeah.
Yeah, so he's
So kuona huyo akiwa hivyo, alafu nani umeona akiwaje?
Yeah.
What about Jalango? Because these are two comedians, eh?
Jalango.
They're ridiculous.
Jalango, okay, at least alipunguza nini, alitupunguzia nini, ile moto tulikuwa nayo kwake kwa kuvote no.
Okay.
At least sahi tu hatuko na ubaya sana na yeye, but we still have, but I can see he's working for him, he's very hard working.
Yes.
So but we still have 3 years to decide on about him. So but ametu disappoint. Kwanza kuenda huko State House ati to have to cooperate with the president, you have to accept whatever the president is saying. And actually first he was elected on opposition party, so we expect him to be firmly opposing the government.
Yes.
But for him amekuwa now ni kama ameside na the government. But for him to vote no, at least hapo nilimpatia thumbs up kidogo. Na nimekuwa nikimfuatilia sana because I follow him and I see the work he's doing in Lang'ata.
Okay.
So one, as long as because bado is not aspiring to be a national leader.
Yeah. No, I think that's what he is.
About maybe okay.
Yeah, hata Sakaja. Sakaja anakuwa kwa bedroom wall ameandika His Excellency Sakaja, President of Kenya.
Ameandika hivyo.
Hawa si wote wako na hiyo ambition. Ambition yao ikuagi it's never to bring change, it's always to reach the highest office.
If to enda higher. So if Jalango yeye for him atafocus na na Lang'ata, anaweza pata second chance cause nimeona kuwa akiona akifanya kazi, but pia the political side of it pia inaweza mess. Na unaona pia on the other hand nimesikia nimekuwa nikiona Eriko ni kama, so akiweza jipata mahali pamoja na Eriko anaweza kuwa mahali pabaya though.
Yeah.
So,
Yenyewe kusijangalia two comedians, Eriko versus Jalango 2027 Lang'ata, who takes it according to her?
Yeah. Now that will depend on
Saizi tu bila kufikiria.
saizi obvious kila mtu ataenda na Eriko. Kila mtu ataenda na Eriko, but that one will be for the people of Lang'ata to change. Unajua sisi tunaweza kuwa tuna mhate.
Mi ni the people of Lang'ata jo.
Oh, you belong to Lang'ata.
Yeah. Mi the people of Lang'ata,
So you see tunaweza kuwa sisi tunaweza kuwa tunamhate, tunaweza kuwa tunamhate, but wase wa Lang'ata like okay, tunaweza kuwa hatupendi venye anafanya siasa zake, lakini sasa nyinyi watu wa Lang'ata mnaweza kuwa mnaona ile kazi anafanya.
yeah. Yeah. Hakuna mtu anamhate, I think.
So that time ikifika mtasema do you mnataka kuendelea na ile kazi anafanya ama mnataka change, unaona?
Okay.
But for Eriko I think he's a good activist. Yeah.
Okay.
Sure, he can, but
Ulicheki hiyo video yake vile alitokea na horse? Hii ni ile horse moja zile ziko zimeibiwa ama? Umeona hiyo video vile alitokea jo na horse jo ya.
unajua tu nimeona hata ameshikwa sasa sijui, yeah, so sijui kama oh, okay.
Ametolewa kwa horse.
So unaona, but for Eriko Leadership, kuna ile leadership, kuna unajua kuna ile usiasa na uactivism na nini na nini. Unaona kama mtu kama tuseme Bobi Wine ama some, si unaona how they do it.
Yes.
Yeah. I think Eriko that side ako sawa. I don't know about the leadership part of it, ya venye anaweza fanya, but from what he has been doing, kuchangishia watu, anaonekana ni mtu ako na roho ya watu.
Okay.
But pia hatuwezi judge sahi 'cause kila mwanasiasa kabla aingia hapo anakuanga hivyo.
Aingie.
So hatuwezi judge this early. So that time when it comes, people of Lang'ata will judge na okay, tuseme Jalas amefanya hivi ama hajafanya hivi, so let's try to give for him.
Okay. Okay.
Ama maybe you can option to say, now I think Jalango has done, now we need to see what Eriko can do.
Kuna kitu imenifurahisha kabisa vile umesema we cannot judge this early. Okay, so let's talk about Muhammad Ali. Muhammad Ali, unachekeaje? Kuna watu wanasema Muhammad Ali amechange kabisa. Alafu kuna watu anasema 'cause kama ye hakuwa parliament on Thursday, si ndio? He just abstained kabisa.
Yeah.
He said, "I can't fuck with this."
Alieta kwenda.
Yes. So Muhammad Ali, umemwonaje?
Mimi Muhammad Ali, I was nilikuwa nimekwambia was his fan.
Yeah.
The time I was listening to him,
Parwanja la mihadarati.
yeah,
Yeah.
hata there's a parody of him I did the other day. See, I was his fan, of course, from that, and the reggae show he used to bring in with the TM.
Yeah.
So that time alikuwa naingilia gava sana.
Okay.
Alikuwa the activist mwenye alikuwa fearless to talk about the things that the government, hata alikuwa naingilia Ruto sana hiyo time.
Yeah.
Of how he came to change, first I don't know, but I believe he's the as politician, kitu ya kwanza, hata kama unataka kukuwa leader, hata kama mimi nataka kukuwa leader, venye nasema nataka kukuwa leader, kitu ya kwanza lazima kwanza nionyeshe watu I am good. Lazima kwanza ni wanakuanga hivyo, lazima tuonyeshe watu tunawatetea. Inakuanga ni hivyo for every politician, almost, si hata almost every politician wanakuanga hivyo, anataka kuonyesha change. Sijuangi nini inafikanga pale things zinaanza kuenda the other way round, things that turn around.
Ah.
Because for him, I expected him to be a very vocal person in terms of speaking for the people for whom he had seen, alikuwa hizo vitu zenye alikuwa anaona that time, and they are the same same things that are here today, corruption.
Yes.
Kwa nini siku hizi hazioni?
Ah, okay.
Ako pale, amefika kwa like inafikanga pale, like unafikanga pale kwa mshahara, like unaanza kuona now you start worshiping the mshahara ama the luxury yenye unapatiwa na gava, unaona?
The lifestyle. Yes.
So ni kama sijuangi what's the problem that when you get there you start unaanza kusahau watu wenye walikupigia kura, unaanza kusahau, unaanza kujisahau wewe mwenyewe, unaanza kusahau kitu yenye ulikuwa na defend nayo mambo yako. This is the same thing. See, hata we used to see Ruto used to promise us to show us a lot of things. He used to call young people pale in his resident, interact with them, but from after amechukua, things turn around. So I don't know what nini will happen.
Okay.
Okay, I will see when I get there, but for me, I've promised I will not change.
Okay.
Mimi nishasema.
Yeah, yes.
So yeah.
And good luck, good luck, good luck. I hope you actually believe in whatever you're saying. Because nicheki kuna mse fulani alisema ati Mwafrika has said that he'd steal public resources. Ukinisikiza vizuri utajua that's one of the things that I find to be the lowest things you can ever do.
Yeah.
Steal public resources. I always joke. Kuna time joke naambia gase, ingekuwa hii, unless nainunua na taxpayers' money, I'd never buy it. But personally, on a personal level, and for the things that I stand for, if you had to give me a choice between a 700 million presidential dais or a Mwafrika General Hospital, I'd always choose a Mwafrika General Hospital 10 times out of 10, 11 times out of 10.
Yeah. Sure. Sure. That's it.
Kuna luxury za kipumbavu zile I don't believe in.
Yeah.
Najua a president does not need a dais, that's bullshit.
Sana sana sana.
Hizi luxury zote, like hata chai ati watu wana nini, unajua sijaingia White House, but I'm 100% sure White House hakuna free tea.
Ni chai.
Ukitaka chai utaenda uweke pesa itoke.
We no. Sure.
Inaitangwa ile kutumia nini, kutakuwa, 'cause they don't waste taxpayers' money. Taxpayers' money has to be sacred. This has to be like, hii ni pesa, you don't, every single cent.
Yeah.
Mimi nikikuwa president, bibi yangu atakaa nyumbani.
Like haitakuwa kuna office of the first lady. This is
Uliona hiyo, unaona hiyo like sijui how many millions for nini.
the wife.
Kwani ni nchi ya ati kwani ni nchi ya ngono?
Wachiki, hizi ni nchi ya ngono, unacheki?
Again, I see kama ni kama leaders wanafikanga hapo, the money ina change mind venye tu nimesema, they become comfortable with whatever they have.
Like,
Yeah, umefika hapo, bwana, nitapiga kelele aje na niko naenda parliament nipate sitting allowance, niko na nimelipiwa nyumba, niko na house allowance, niko na gari.
Yeah. Na nashiba.
Honestly, nitapiga kelele ya nini? Niko pale, niko comfortable.
Ya nini?
So I think that hiyo ndio kitu inafikanga pale, alafu ile over excitement, niko kwa power, mimi ni mimi huyu.
Yeah.
Wai! So that's the point, I think.
'Cause I think hiyo kitu umesema ya power, I feel like Ruto is that way. Ruto is so excited to be president that he's forgotten how to be a president. Like unajua presidential travels, yanaangalia hizo maperks na travel.
Kuna mtu alisema hivyo.
Alafu unajua every time he travels he gets per diem. You see, those are the little things. Like it means we don't respect taxpayers' money.
We don't.
Unajua per diem waga nini? Ni shopping allowance. Wacha nikupatie kitu moja. Mimi niliwahi work Ghetto Radio, and Ghetto Radio taught me a lesson I'll never forget. Kuna siku tuliorganize two trips za kwenda Ghetto Radio. So kuna moja tulishiaga, nilipelekwa Holland, alafu kuna ingine tulishia New York. Do you know in this, 'cause Ghetto Radio used to be funded by the Dutch taxpayers.
What?
Do you know in these two trips hakukuwa na per diem? Hakuna per diem, buda.
What?
So nakulipia food na accommodation. Wewe ukitaka kufanya shopping, so unakuwaga na salo, tumia salary yako.
Oh.
That's something, because it's Dutch taxpayers.
Yeah.
Buda, ukifikaga Holland, you know, damn, this is a first world country. Angalia ujinga yetu. Nilikuwa naambia se unaingia kwa airport jo inakaa ngodha imetoboka jo. Inafaa kuwa inafichwa. Unacheki. So kuna hiyo level ya nini. So tuko tunaongea juu ya Ali, na Ali alikuwa mabeste sana na Boniface Mwangi. So the question is, do you think Boniface Mwangi would make a good leader? Because there's also been that debate. Waswana question Boni, because Boni is one of the few people who, I think even the phrase occupy parliament, he's the one who came up with it, if I'm not wrong.
Yeah, he's the one who came up with it.
Yes.
Okay. Looking from the active and the leadership side of it, he can be a very good leader.
Yes.
He can, because he has been seen defending for the people's rights.
Yeah.
He has been very vocal on protecting people's rights, could defend watu.
Yes.
That is on the leadership part of it. I would give him my credit. I think.
Swali ni, you na degree?
Eh?
I've never asked that. Boni kuna degree amazi? Was that Google?
See,
Does Boni have a degree? Because bila degree, it means the president, whatever, goes away. The probability of presidency.
Yeah, the president, like I think akonayo, sijui, lakini unaweza angalia.
Yeah.
But again, we have seen like in this country again is degree si kitu ati si hata we have been proved.
Anaweza enda Teams University haraka haraka, si ndio?
Yes, unaenda tu hapa River Road na unatoka na yako, ama unaenda Uganda.
Yeah. Ama Teams University jo.
Unaenda tu na jengo yako.
Because naweza taka kujua if education, I don't know if is education, because that would be nini.
Is education.
But alafu yeye pia, I feel like he'd be fought kabisa. Number one, he'd be fought because ni mtu wa mlima. So kunaweza kuwa na hiyo aspect, but apart from that, people have come to believe that for you to fight for this country, you must have been paid.
You must have been paid. So the people believe so everything. Ukisema kitu against, like hata juzi walikuwa nasema, kuna watu walikuwa na argue wanasema wamelipwa sijui 27 million, him and Eric Omondi, before the yeah, before, yeah, to disrupt, before the protest began.
To disrupt.
Walikuwa wanasema ati wao ndio wamelipwa, ati nyinyi msitokee, ati kuna watu wamelipwa waambie mtokee 27 million. Okay, the way you are trying to reason out why should I accept 27 million ndio niende nikapigwe risasi ama nikapigwe na tear gas? Mbona ni accept hiyo hata kama niende nikapigwe na risasi ndio nilipwe 27? Sasa hiyo pesa nitaitumiaje?
And na ni kitu inaweza niua.
Na ni kitu inaweza niua. Sasa mbona ufanye hivyo? So hiyo idea na mentality ya watu, we need to change, and this is where I think education comes in, because I also feel one problem of this country, one is the illiteracy level, and that's why nilisema wazazi wetu, sorry to say, most of them, they were not educated.
Yes, najua.
That's why they used to make decisions zenye based on things they had. But for this generation, you can see We are doing research, we have the phones, so we can see facts. I can judge from facts. At least I can judge from facts, you understand?
And your track record.
So the more we are going to change the illiteracy level, the more we are going to improve the politics of this country. Because tutaanza kutoa ile mentality ya ati huu ni mtu wetu. Hiyo ilikuwa ya mtu wetu ni ya watu wenye wako wamesoma. Na watu wenye walikuwa wamesoma ndio walikuwa wanakuja wanawaletea hiyo idea, because they know you will buy it, because you people, you have no idea, you are not educated. So whatever they come and tell you, sina, I'm telling you honestly, mimi nimegrow nikihate Rao. Honestly, I loved Rao the other day. To be honest, I've just hated that man whole of my life. I'm even regretting.
Najua.
I wish I can meet with him and tell, oh no, I hated you for nothing. Because now, you see, we have been told that that is what we have been growing. Yeah, tumegrow tukiambiwa Rao hivi, hii mentality, hii mentality.
Na hiyo ni juu ya 2007, which I understand.
Tulikuwa fed, feed, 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 feed na the wrong information.
I actually understand. Yeah.
Na hiyo wrong information ilikuwa ina come from the politician. From the politician ndio walikuwa wanakuja wanawaambia hii hivi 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 hivi. Sasa unaona tukiendelea hivi, hii generation will not come and tell them wewe huyu mtu chukia huyu mtu for what reason?
Chukia huyu mtu.
We will tutamuuliza for what reason? Why should I hate on him? Yeah, I think we will change on that perspective. So the question ilikuwa Boniface Mwangi.
Yeah.
The Boniface Mwangi, my point is the leadership part of him is good. He can be a very good leader unless he will not change.
'Cause alikuwa best na Mohamed Ali.
The politic part of it haitamuingia.
Yeah.
Yeah, but I can see leadership in him. Yeah.
Okay, let's hope, because a lot of these people were activists in their time, because even fighting for multi-party politics was activism.
Yeah. Party. Yeah.
So that means if you are to say that, tutasema Imanyara ni activist, tuseme Raila ni activist, Karua ni activist, Orengo ni activist.
Yeah. But Ruto has never been an activist.
Of course he's never. Tutaangalia wase wote, tutasema watu wote walikuwa ma activist.
Activist.
In the grand scheme of things, KANU has never left. Yes, because Jomo Kenyatta KANU, Moi KANU, Kibaki alikuwa KANU, but a different sort of KANU.
Yeah. Kanu. Kibaki alikuwa KANU.
Of course nani even ran on a KANU ticket, Uhuru.
Uhuru, Ruto.
Alafu msee alikuwa KANU, Youth for KANU 92.
Yeah, Youth for KANU, Ruto was KANU.
Hao ndio walitengeneza pesa hiyo time.
Yeah, mbaya sana.
So KANU has never left, but at least we have freedom of expression.
Has never left.
And I always tell people that we need to guard it.
Yeah.
So ulisikia huu MP alikuwa anasema ati tukienda kuprotest tunafaa kufungwa at least 1 year. Ulisikia huu msee wa Mbeere?
Alisema ukiprotest unafungwa.
Wewe unafaa ukiprotest, an illegal protest, you're supposed to be arrested, either fined a million shillings or 1 year jail term.
Yeah. You see, then nakwambia most of this, I also think most of these leaders as well, most of them I feel the illiteracy, the issue of illiteracy, and I'm insisting on that, the issue of illiteracy, because most of even these leaders are not educated, they are not learned, most of them.
Yeah. Yes.
They went and gotten some degrees from elsewhere and just came, because they had a good voice, they were able to lie to the voters.
They had dimples.
So they had dimples, they were handsome. So they were voted for because of, most of them, they were not voted for because of the qualifications. Because I see, like in my sub-county, there was a professor actually who was vying for member of parliament. But people did not option to vote for a professor.
Oh, okay.
Instead, they voted for a member of parliament, and he was sleeping in parliament with members of parliament who are debating about this finance bill. I have a video of him sleeping in parliament, dozing like this, and other members are debating.
Oh.
So you see the kind of people we are saying, we optioned to, and that's the same thing.
Yeah.
I go back to the mountain again. Unaona huku ukienda huko, like ukienda huko hata huko west, huko kwenu, sijui ni kwa kina nani huko Lakeside, nasikia huko ni, oh, eh.
Yes. Huko ni kwangu. Tunachoma picha. Sisi ndo kuna raia iliiba 2 billion ikarudisha 200 million alafu imeachwa ikuwa free. Like, what the fuck is wrong with this country?
Yeah. So unapatanga huko at least hata watu wameelectwa huko ni professor, hata MCA unaweza pata hata professor ama doctor. Ni ukweli ama si ukweli? Unaweza pata watu wamesoma soma.
Is it true? Sijaifikiria juu yake. Wacha tuangalie. I don't know Gladys Wanga's level of education. Orengo na Anyang' Nyong'o najua.
Anyang' Nyong'o wamesoma soma.
But Obado ile raia ilikuwa professor kweli ile.
Lakini hiyo side most of them wanakuanga very serious na education.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo aspect.
Hii side yetu, I wish you listen to member of parliament of Nyandarua Wanjiku Muhia.
But still kuna a lot of clowns.
The point yenye alisema yeye aki debate kuprotect the, so people are comparing him with John Mbadi.
Yes.
The John Mbadi alitoa very reasonable points in parliament, akasema now this finance bill, you cannot tax this, you cannot tax.
Oh, okay.
But for him he said, we love our president and we shall pass this bill because we love our president. We love our we will pass the finance bill because we love our, honestly, hey, we love our president.
Oh, okay. Okay.
So it's about mimi na oh, nitapitisha hata kama kitu ni mbaya kwa sababu nakujua.
Yeah.
So you see, na nakupenda.
Na nakupenda.
So if we will change that illiteracy, I think the first thing we are supposed to fight for it in this country is level of illiteracy.
Yeah. Yeah, inakuwaga serious.
Now once we change that, and you can see the Gen Z, most of them ni sisi tumeweza, at least tumepata opportunity ya kuenda shule. Hata kama mtu hajasoma, hata kama Gen Z mwenye maybe hajasoma amefika form 4.
Yeah.
Most of them wamefika form 4 'cause at least tulipata masomo. That's why unapata at least tuko vocal na tunajua kusema na tunajua kujitetea.
Na iko na access to information.
Now ndio nilikuwa na hauwezi argue na mtu alifika class 2 ati sasa unaniambia ni convince mzazi wangu na maybe alifika class 4 ati ni mconvince finance bill ama nianza kumwambia vitu.
Yeah.
Sasa huwezi, haiwezekani.
Yeah.
Ndio hiyo. So venye tunaenda tukigrow, we are still young as a country.
Yes.
Ruto is the fifth president, so we still have a long way to go.
Fifth, yes.
US wako 46 ama something.
Yeah, 46, yes.
So hatuwezi jilevel the same. So venye tunaenda tukigrow, by the time maybe tunafika 20 70 ama 2080, we will have very less people with no education.
But hiyo ni kama tumeweka very low standards. Umekuwa ukisikia vile Ruto everywhere anago, in 1963 Singapore was a slum. No, number one, it was not a slum. Number two, Singapore did not reach where it reached because of prayer. It reached there because corruption became a treasonable offense.
Yeah, because of corruption. Offense.
Yeah.
Najua hizo countries watakaki kujua ukiwa corrupt, death. Hakunaga atijua ati ozi inakuwaga tu corruption. Hey, umekubali kifo, sawa, enda uibe public resources.
Na unajua watu wenye wanaiba sana ni watu mtu hajasoma, like ni hao watu wenye wamesoma pia kudeal na corruption inakuanga, kwa mtu hajasoma yeye anakuanga overexcited na pesa. Unajua hivyo?
Hizi raia zimesoma, lakini Ruto wamesoma.
Si, like nasemaje, like unapatanga watu wenye mtu mwenye hajasoma ukimpatia, like sasa for example unipatie mimi nimefika, niko kampo, unipatie 1 million na upatie mtu hajasoma 1 million, unajua kuza ule 1 million hata sikumpatia, tulete hapo uulize ule kuna mtu hajasoma, utasikia amesema kitu wa kwanza ata budget ya hiyo 1 million mpaka ipite, kwanza anunue gari tano, afanye nini, anunue shamba, anunue mandazi, anunue nini.
Yeah. Yeah, najuaga hiyo.
But sasa unaona at least mtu mwenye ameendaenda alitake I think wanafaa kuweka, sometimes wanafaa kufika mahali waseme si kukuwa tu na degree, like you need to be tested for something else, because degree, okay, yeah, uko na degree, but this degree imekuwa so easy to get than to skills una lakini uko na degree.
Kuna hiyo level ya Yeah.
Most of them wako na degree lakini skills huku ndani, like the head is so empty.
Ni kaunti gani ilibuy nini?
So umse
Sodas.
ilikuwa Homa Bay, I think.
Oh, okay.
Homa Bay nakumbuka nikiona wakikunywa soda, walikuwa wameweka hizo vitu kwa meza.
Gavana ako na degree ya health management.
Oh,
Yeah.
KU. She's born 81.
okay. Yeah. Oh, she's born 81. Okay, I didn't know. Damn. Okay.
Hata juzi si the Sakaja's government, the time walikuwa kwa Senate committee, si hao employees wao walikuwa wameletwa hapo, walikuwa wanaulizwa, walikuwa na nakumbuka Sifuna akiwasoma, is an employer, sijui anafanya kazi wapi, lakini amefanya degree ya theology.
Yeah, ilikuwa vitu zingine zile haziko.
Theology, no. Hebu niambie sasa, mtu ati mtu alifanya theology na amepatiwa sasa au mambo ya kuangalia mambo ya education. Sasa huyu ataangaliaje mambo ya education?
Yeah. Na hiyo pia lazima nikuulize basi.
The theology. Yeah.
'Cause kuna watu wamekuwa wakisema the guy to go against Ruto in 2027 ni Sifuna. In a mythical world where Sifuna is endorsed by the opposition, yeye versus Ruto, who wins according to wewe?